Na hii chai, hebu acha nijaribu kuonja hii chai. Ai. Kwani hii chai haina sukari gota? Chai haina sukari bwana. Sasa nyinyi mnanipatia, hebu keti hapa nikuulize hii mambo ya chai. Mnapika chai na mweke sukari, kwani kuna shida? Keti hapa. Acha nisonge mbali na wewe, unajua wewe, lakini keti tu. Mbona chai haina sukari? Hebu kunywa hii.
Yaani rais umeamua kutumaliza kabisa, umeamua tumalize kabisa.
Kwa aje?
Yaani sukari imepanda, hata tukunywe sukari sababu kilo 2 ati ni 500. Sasa wewe shwari. Hata mandazi.
Itabidi mkunywe tu chai mkavu, maana saa hizi bei ya sukari ni kama marks yangu ya KCPE. Lakini rais, ulituingiza tu box tukupigia kura. Sasa after tumekupea kupigia kura, yaani una sukari shua la sukari 500 kilo 2, kitu yenye imekuwa 300. Ai, lakini hiyo si mzuri.
Lakini bwana rais, unafaa uangalie maneno bwana. Unajua sasa tunakunywa chai mkavu, hata wewe imagine wewe ni rais na unakunywa chai. Hiyo it make sense bwana. Hiyo it make sense bwana. Unafaa ufanye kitu. Urudishe hata kama tu ni 400 basi. Tujue tu hata ikuwe basi 389. At least tukuwe tunakunywa chai yenye iko na sukari. Sasa wewe surely mimi mtu kama mimi.
Unajua sukari mingi ni ugonjwa.
Aki shwari, wacha kutuambia hivyo Ruto. Yaani Mungu naona tu Ruto kweli anasema tu kweli ati ni ugonjwa, lakini Ruto uko na jokes. Yaani hata kama ni ugonjwa, si tukigonjeka ni shida yetu. Sasa wewe unaongeza sukari bei ati ndio juu ni ugonjwa tusinunue. Hiyo sio fair. Wewe niko sure pale State House hakuna kunywanga chai na yenye iko na sukari, lakini aki president, hiyo sio vizuri yake. Nikiangalia tu venye nilikuwa napenda sukari, alafu saa hizi umepandisha. Ai.
We mama usijali, unaweza weka chumvi kwa chai kama unaona sukari ni bei ghali. Wewe mama unapiga kelele sana, shika hii pesa kidogo uende ununue sukari basi.
Na yangu ama tuna share. Twende tu share hii pesa. Twende tu share. Rais ametujenga. Unajua sasa hiyo pesa yenyewe tumefanya vizuri kulalamika bwana. Hii do tugawana hapa. Sasa watu watakuwa wengi bwana.
Kama tako. Haya, pia wewe gota. Sasa unajua nimekunyamazisha.
Unajua rais umefanya kitu mzuri. Unajua umejenga watu, umetujenga do, umetunyamazisha. At least hatutapiga kelele sasa.
Yake tumeshukuru sana. Yake tukumbuka, yake nisalimie tena.
Nisalimie tena, nisalimie tena, kubarikiwe.